Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Tulipokea wageni kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, walikuja kutoa elimu ya masuala mazima ya uchaguzi kwa wanafunzi wetu. Na moja kati ya vitu walivyozungumzia ni pamoja na njia pekee au njia sahihi za upigaji kura, kuhesabu kura, lakini pia namna ya kutambua kura iliyoharibika. Wanafunzi wetu wamefurahi kwa elimu hii mahususi kwa sababu wiki ijayo waenda kupiga kura, hivyo tunaona ni bora tupate hii elimu hii kabla hatujafika kwenye hilo tukio. Tunashukuru sana wawakilishi kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, tumefurahika kuwa nao. Tunaamini wanafunzi wetu kupitia elimu hii watakwenda kuwa wapiga kura bora, lakini pia sio tu ndani ya shule na nje ya jamii kwa ujumla.
Jina langu ni Emily Felix Molel, ni mwanafunzi wa Leera School kidato cha kwanza. Nipo hapa kushukuru ZEC, Zanzibar Electoral Commission, kwa ajili ya kuja katika shule yetu na kutupa mafunzo ya jinsi ya kupiga kura. Tunasema asante kwa kutufundisha jinsi ya kupiga kura. Tumejifunza mambo mengi, mambo mbalimbali kama vile umuhimu wa kupiga kura, namna ya kupiga kura. Tumejifunza umuhimu wa kupiga kura kwa siri na ballot booth ambayo mpiga kura anatumia kwa ajili ya kupiga kura. Umuhimu wa kupiga kura ni kwa ajili ya kumwezesha mpiga kura kumchagua kiongozi ama mtu ambaye anatamani amuongoze kwa kutamani yeye mwenyewe kwa uhuru wa nafsi yake. Na pia ballot booth tumejifunza kwamba mtu wakati anapiga kura anatakiwa aingie mle kwa siri, asionekane na mtu yoyote kitu gani ana note kwenye ballot paper. Na pia tunashukuru kwa ajili ya kutufundisha umuhimu wa picha za wagombea ambazo zinakuwepo kwenye ballot paper. Umuhimu wa picha kuwepo kwenye ballot paper ni kwamba kuna watu wengine hawajui kusoma wala kuandika. Kwa hiyo wakiona picha watatambua ni mtu gani anatamani awe kiongozi wake. Tunasema asante.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.